Huwezi kwenda ofisi yote na kaptula hata kama ni mgeni. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Simba waache kielehele, watulie, wasikilize Yanga atafanya nini, kwa sababu Yanga ndo mwenye mechi yake. Yanga ndo ana sababu ya kusema tunacheza. Na sasa hivi kwa viingilio vilivyokatwa, huwezi sasa hivi ukaambia watu eti njoneni mtapata sijui sehemu gani, haiwezekani. Sasa hivi Yanga ndo mwenye kuratibu. Wewe huwezi kwenda mtu nyumbani kwake ukampangia leo nipikie marage, haiwezekani. Simba mechi yake ilishakwisha na sisi tuliicheza vizuri na akagongwa chuma moja akatulia. Sasa alitupangia, si tulikwenda tukamfunga yeye. Sasa atulie, anayepanga sasa hivi na da Yanga African. Kwa hiyo yeye apunguze kielele cha kuona namna gani yeye. Mimi nafikiri kitu cha busara ingekaa kimya, kwa sababu kwanza hata hiyo dabi yenyewe anayotaka tarehe 15 wachezaji wasema wamechoka, anaenda kucheza na nani? Mo. Si mimi nasikia vyombo vya habari sema eti oh, sasa hivi hesabu zilizopo kacheza mechi 40 kiafya na nini. Unajua huu mpira huu wa Tanzania huu mpira wa ovyo sana kiafya na nini. Ma UEFA huko watu wanacheza mechi 60, wewe umecheza mechi 40 unasema kiafya. Yanga amecheza mechi ngapi? Sikaenda kucheza Muungano kule, Muungano hajacheza mechi hazijaongezeka, Achezi fainali huku Blaza.
Zimeongezeka. Cheza.
Sasa wamesema wachezaji kwanza wamechoka. Hiyo tarehe 15 anaenda kucheza na nani? Mangungu na Mo na try again.
Sasa Big Suma.
Ah, sasa ndo nikuulize swali labda nyewe wa Tanzania nyewe mnaweza. Mimi leo nimekaa nimesikiliza wenzangu wachambuzi. Sasa na kila mtu anasema wamechoka. Sasa wamechoka, wamechoka nini? Nikajiuliza wamechoka nini? Kuna vyombo kama vitano vya habari vinasema wamezidisha mechi. Kwa hiyo ina maana hata hii ya tarehe 15 haitaki kuwepo.